Ya, shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mahali popote pale ulipo. Nimekuja na hii ndoto ambayo utakapoiota ndoto hii, jua kabisa Mungu pia anasema na wewe kwa habari ya vifungo vya ardhi katika biashara yako, katika eneo la nyumba yako ambako unaishi, au katika eneo ambalo unafanyia kazi. Sasa ndoto hii ni pale ambapo tunasema kwamba utakapolala usiku ukaota ndoto nyoka wengi wametanda kwenye eneo ambalo unafanyia biashara, aidha ni duka lako au aidha ni sehemu unakofanyia kazi yako, ukaona nyoka wengi wadogo wadogo wamejaa kwenye hiyo biashara yako, au wamejaa kwenye nyumba yako, au wamejaa kwenye kiwanja ambacho umenunua, au kwenye ardhi ambayo umenunua. Sasa utakapoota ndoto ya namna hiyo, utakapoota ndoto kwamba umeonyeshwa ulimwengu wa roho ukaona nyoka wametanda kwenye nyumba au wametanda kwenye hiyo kazi, manake Mungu anasema nayo kwamba kuna laana katika ardhi. Laana ipo katika ardhi. Manake kama unafanya biashara kwenye hiyo ardhi, manake Mungu anakufunulia kwamba utakapokuwa unafanya hiyo kazi, hata kama utakuwa unapata pesa, pesa utafanyia maendeleo. Kama umepata hiyo sehemu unataka uanze biashara hapo, manake Mungu anakufunulia mapema kwamba hiyo ardhi ina laana. Sasa watu wengi kwa kudharau ndoto, kwa kupuuzia ndoto, wamejikuta wakifanya biashara ambako pana laana ya kuzaa mapoza, na wamejikuta mahitaji yao ikifa na wakifilisika. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho kuna ndoto ambazo Mungu aliwaletea lakini wakapuuza, lakini wakadharau. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, inatakiwa uibebe, inatakiwa uichukue, usiipuuzie ndoto ya namna hiyo. Ingia kwenye maombi. Sorry. Ingia kwenye maombi. Ingia kwenye maombi, mwambie Bwana, ninakuomba achilia roho ya ukombozi katika ardhi. Itumie damu ya Yesu kukomboa hiyo ardhi ambayo umeipata. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukidharau vifungo, manake unadharau vifungo vya maisha yako. Maisha yako yatafungwa na yatakuwa duni. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, nyoka wametanda, wamekuwa ni wengi, jua kabisa kuna roho ya uharibifu katika ardhi. Lakini pia ukilala ukiota ndoto ukionyeshwa mifupa mikavu, aidha ni mifupa ya wanyama au ni mifupa ya binadamu, imejaa kwenye hiyo biashara au kwenye huo mtaa ambao unaishi au kwenye mtaa ambao unafanyia biashara, manake Mungu anakufunulia kwamba ardhi imebeba laana. Ardhi ni malango ya kuzimu, ardhi ni malango ya uharibifu katika eneo ambalo upo. Sasa ukiota ndoto za namna hiyo, usije ukadharau mpendwa. Unapodharau ndoto unayadharau maisha yako. Unapodharau ndoto unadharau kesho yako. Kwa ukiota ndoto za namna hiyo, hakikisha unazibeba, unazishughulikia katika maombi. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu ziko WhatsApp, na usisahau kusubscribe channel yetu hii. Na kutakia wakati mwema. Shalom shalom. Maranatha.